Utamshika na mikono yako mwokozi wako. Praise the name of Jesus. Sasa hawa Ana alipokuwa na 85 years na Simeon alipokuwa na 100 years, wote walikutana katika neema ya maombi. Yesu akaletwa kanisani siku ya kutahirishwa, maana Wayahudi huwa wanatahirisha watoto wao wakiwa na siku 8. So wakati Yesu anakuja kutahirishwa na akipeagwa jina, hapo ndipo Ana anatokea, anamuona Yesu. Naye Simeon hapo ndipo anamuona Yesu na anamshika kwa mikono yake. Kutoka hapo hatuambii mambo ya Simeon tena. Ile kitu tunajua ya kwamba Mungu alitimiza ahadi yake juu ya Simeon. My point is, hakuna muombezi anayekufa bila Mungu kutimiza ahadi zote amemwahidia. Mapastors wanaweza kufa bila kuona ahadi zao. Maana maandiko inasema hata mwimbaji akina Tabitha kuna wimbo wanatuimbiaga wanasema ya kwamba mitume walikufa wakitamania kuona, ati makuire merĩgĩrĩire. Kwa hivyo mapasta wanaweza kufa wakitumainia ahadi zenye Mungu alihaidiana, na wasizione kwa macho, lakini wazione katika ulimwengu wa kiroho. Lakini waombezi hawakufagi mpaka waone chenye waliombea. I don't know if you are getting my point. Muombezi Mungu humweka mpaka anatimizia yeye ahadi. Ahadi zote akishazitimiza anaitwa na Mungu. One man, a good picture ya mtu mmoja ambaye aliishi kama muombezi ni Enoko. Enoko aliishi katika maisha ya kuwa na fellowship na Mungu kila wakati. Enoko aliishi na Mungu mpaka kiwango Mungu alikuwa anakuja kumtembelea every evening. And the Bible says Mungu alimtembelea mpaka wakawa na urafiki mwema, mpaka Mungu akamwambia hautakufa, twende na wewe kwangu ukajionee kwangu. Na kutoka hapo Enoko hakukufa. Enoko hakuonekana tena, wakaenda na Mungu. My point is, kila muombezi lazima Mungu a make sure amefulfill desire zako kabla akuchukue. So furahia, furahia kuwa muombezi. Amuka usiku, omba, na si tu ile maombi ya Mungu nikumbuke ninataka suti, nataka kiatu, nataka pesa ya saloni, nataka watoto walipiwe shule. Ambia Mungu, tajirisha madhabahu ya moyo wangu na ufunuo wako, so that ninapoomba. Romans chapter 8, Romans chapter 8 verse number 26. Romans chapter 8 verse number 26 inasema aje? That we don't know how to pray, but the Spirit of God intercede in us with great agony. We don't know how to pray. Intercessors, let me teach you something. You don't need to know how to pray. Ati mimi ni sasa ni Mama Richard. Mimi nilijisikia lakini nikakosa kuamka kuomba juu nilishindwa nitaombea nini. No. Ukiwa muombezi, Mungu ndiye hutia maombi ndani ya moyo wako. Na atatia maombi aje ndani ya moyo wako? Atatia maombi ndani ya moyo wako kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo muombezi, Mungu anamtarajia akuwe na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Unapokuwa muombezi, that is another level Mungu huwa anakuingisha, anakufanya rafiki wa Roho wake Mtakatifu. John chapter 15 verse 15, Yesu akiongea na disciples anawaambia aje? Kutoka leo Haumtakuwa nikiwaita tena watumishi, bali nitakuwa nikiwaita marafiki. Maana hakuna mtumishi hujua siri za bwana wake, his master, lakini rafiki hujua siri za rafiki mwenzake. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo unapokubali kuishi maisha ya maombi na maombezi, ukubali kuwa an intercessor, Mungu atakuwa akikufunulia siri za moyo wake. Siri za moyo wake. Kama unataka, wacha nikwambie, hakuna muombezi hukoniwa na manabii wa uongo. Sijui kama mnanielewa. Watu wenye hukoniwa na manabii wa uongo ni wenye hawaombagi. Mr. Moro, ukikataa maombi, kutatokea mtu pale, mama na kanjo na kiremba hivi, akuambia Bwana ananiambia utoe 7, nasikia 7, na kumbe uko na 7,000. Sasa ukisikia, unasikia Bwana amenena, amesema 7. Ninasikia Bwana ananiambia, hey, saika, no. Ukiwa muombezi utajua hii ni ukatuni. Maana hakuna jambo hutendeka katika maisha ya muombezi Mungu hakuwagi ajamuonyesha kila siku. Tunaelewana? Muombezi anapolala, maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu, mimi hugojea mulale usingizi mzito so that nikuje ninene na nyinyi katika ndoto na niwafunulie mambo ambayo itakayofanyika sasa na kesho. So muombezi anakuwaga na data kila wakati. Tunaelewana? So penda maisha ya uombezi. Siku moja nimelala, ninaota ati hapo kwa ukuta kuna kafence kalikuwa hapo, kuna nyoka imejificha hapo na imelala, imeweka kichwa pande hii. Nikaota ati nimeona mti, nikachukua mti nikaigonga hivi ikakufa. So asubuhi nilipoamka nikakumbuka ile ndoto, na nikaona kwa hiyo ndoto ati nisipoua hiyo nyoka itauma fulani. So asubuhi nikaamka, nikaenda mahali pale, nikakuta kimuti yenye ilikuwa pale iko, nikachukua ile mti, nikaenda kuchungulia, nikakuta nyoka imejicoil imelala hivi. Nikaiua bila hiyo nyoka kujua. Na huyo ndugu mwenye angeumwa naye ndio alikuwa anapitia tu hapo. My point is, ukiwa muombezi, Mungu hukufunulia nginya nyenje ile ciĩ gwaku mũciĩ, mpaka zile mende ziko huko. Mungu anakuambia hizi si mende za kawaida, hizi ni mapepo, hizi ni manyenje za kutoka kwa jehanamu. Bwana asifiwe. Siku moja tuliishi katika plot moja na hatukuwa tunakosa pesa, bado tulikuwa tunapata pesa, lakini kuna ungumu katika ulimwengu wa rohoni tulikuwa nayo. So siku moja tukakuja kulia rais, kuna pastor tulikuwa tunaishi naye katika hiyo ploti, kumbe yeye ndiye alikuwa na divination. So usiku alikuwa anaamuka, alikuwa na gari kama hii yangu ya Fielder, anazunguka ile gari yake ati ni kuipanguza. Saa 7 usiku unapanguza gari kwa nini? Anapanguza, alafu tena hiyo dust ya gari anairusha. Sijui mnaonaga venye tunafanyaga hivi, si mna kukunguta? Yes. Na ni pastor. So siku moja nimeenda maombi, nimefanya maombi yangu ya 21 days, nimemaliza. Nikiwa pale kwa gate, Mungu akaniambia, haujaniomba fulani ya hame. Maana akikaa kwa hiyo ploti mtaendelea tu kuwa maskini. Hey, nikarudi kwa maombi nikaambia Mungu, umeniambia sijakuomba. Father, in Jesus name, sina mambo mingi ya kuomba, maana bagi yangu iko kwa gate, naomba katika jina la Yesu, Pastor so and so ahame. Hawa wanaweza Anaweza kukuambia atupeleke nyumba kubwa hizo miaka. Sasa mke wangu alikuwa university. Sasa akiwa university nikampigia simu nikamwambia nataka kuhama. Sasa ananiuliza unahama, sijafanya graduation, unahama tunaenda wapi? Mimi nikalala nikiota Mungu akiniambia enda Rwanda. Nilipoenda Rwanda sijui naenda wapi, yeye ndiye alinitafutia fare. Nikaenda Rwanda, sijui naenda kufanya nini Rwanda. Kufika Rwanda tu hivi ni ile hoteli ninalala, Mungu ananiambia amuka upande na hii barabara hivi. Kwenye naenda kupanda nakutana na Mkenya, nikiongea kwa simu ananisikiza. Finally akaniuliza, are you a man of God? Nikamwambia yes I am. Pray for me. Nikamuombea. Akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia ile hoteli. Akaniambia toka ile hoteli enda hoteli nyingine na hapa chini. Nilipoenda hiyo hoteli na hapo chini, the following day amekuja na bahasha ya A4. Bahasha ya A4 akiliaga. Najua ni kasiri queen. Kamekuja kitofu yote iko nje. Bwana asifiwe. Kana kuja hivi kaniambia Ngonda amenispikia. Aha, akasemaje? Amenispikia akaniambia nikupatie hii bahasha ni tithe yangu. Ah, okay. Nikajua okay. Hata kama kitofu iko nje, Ngonda amemspikia. Sasa nikakwambia okay, unataka aje? Ngonda amenishow nikupe hii tithe. Nikamwambia okay, sawa leta. Niliposikia ni tithe, Bwana asifiwe. Na ni A4. Wewe unakaa huko tena? Bwana atukuzwe. My point is, muombezi Mungu hatakubali apate shida. Hata kama pesa zako ziko Amerika, Ngonda atafungua milango na utajikuta huko. Mimi zile pesa nilihama nazo wakati mke wangu alikuwa ana graduate, nililetewa na kasichana na bahasha, kitovu iko nje, Ngonda amespeak nikupee hii bahasha. Wewe sasa utaanza kubind. Kama ni pastor ataanza kusema I bind this spirit of immorality, spirit ya kutokuvaa nguo vizuri, spirit. Lakini muombezi anaonaga opportunity, Mungu ameongea. Haijalishi ni kitovu iko nje, Ngonda amespeak. So kakanipea bahasha, nikatumia mke wangu pesa mingi sana, wakanunua vyombo vya kuhubiri zingine, tulikuwa tunafanya church planting mahali pengine. Keyboard ndio 670 zilikuwa zimeingia Kenya. Sisi tumepeana 670 ngapi? Mmoja kwa Bishop David, ingine Katoloni, hiyo ingine ni wapi? Yeah. Chukua pastor ndio hubiri, wachana sisi. Bwana asifiwe. Sasa my point is, ukiwa muombezi hakuna siku Mungu atakubali upate mashida. Halo? Mungu atakuwa na fixed mambo yako ina formula zenye hauwezi elewa. Kwa nini? Isaiah 55 inasema aje? Njia zangu, Isaiah 55 verse 10 inasema aje? Njia zangu na njia zako hazifanani, ziko umbali wa dunia na mbingu. What does it tell us? It tells us that Mungu hufanya kazi in a mysterious way in our lives. So kutoka hapo nikakuja tukahama. Sasa mke wangu alikuwa ninamkuwa namwambia kwamba nimehama. Ananiuliza aje, sasa umetoka kanyumba ka 3000 unaenda nyumba ya 10,000, hizo miaka tutakuwa tunalipa aje? Si tutafungiwa nyumba? Nikamwambia listen, nimeomba na Mungu amejibu na ameleta Ngonda, amespeak. My brother, wacha nikwambie, leo usiku niliamka nikaanza kufanya maombi. Nilikuwa na deal na roho ya wizi. Kukaakaa nikapigiwa simu. Hello pastor, habari mzuri, sisi ni watu ya bodaboda. Kutoka wapi? Membley. Tumeshika mwizi hapa, akikata kibao yako ya kanisa ndio tunachapa. This morning mi nalala nikiota roho ya wizi inaendelea. Kumbe Mwizi anatuibia hii kibao, mkienda mtakuta imekatakatwa. Watu ya bodaboda wamkipita hivi wakaona mwizi, wapita njia wana bodaboda usiku, wakashika mwizi, unaiba kibao ya kanisa wewe, ehe. Mwakachapa mwizi mpaka huyu watchman wakachapa mwizi, alafu tena wananipigia simu, kuna mwizi tunapiga kwako kanisani. My point is, ukiwa muombezi vitu zako zitalindwa. Mungu atapatia mpaka wenye. Sasa nani angefikiria watu ya bodaboda usiku ati wanaweza simama kututetea hapa barabarani? Wewe unaweza fikiria? Siku moja tulikuwa tunatoka Kakamega. Tukitoka Kakamega, tumekaa kwa basi ile inatoka Bukinya. Tumekaa kwa basi. Wewe unajua hujui hizo basi. Sasa nyinyi mnajua shuttle. Sasa kuna basi ilikuwa inatubeba nikipeleka mke wangu university, ilikuwa inaitwa Bukinya. Sasa hiyo Bukinya tumekaa, huyu amelala. Amelala, ameibiwa kitambulisho na 200. Na tuko naye hapo, yeye ameibiwa 200 na kitambulisho. Na mimi sijui, lakini ameibiwa. Tunapofika Machakos, kuna stage inaitwa Mashako. George ajui hiyo, utajua tu. Kuna stage inaitwa Mashako. Si Machakos ile Ukambani. Country bus. Yes, kule kuna kwa mabasi ya Kayole. Sasa tumefika huko, gai, gifeti, kibeti sina. Nikamwambia usijali. Lost but found. Tumeenda, mimi nimeshinda maombi Kiambu. Jioni after 3 days mimi napigiwa na mtu na simu. Halo, habari yako? Mzuri. Niko na kitambulisho hapa ya mtu anaitwa Joyce. Nikamuuliza, umetoa wapi hiyo kitambulisho? Ati nimeiona tu hapo. Nikamwambia sikia, haujaiona mahali, wewe ndio uliiba hiyo kitambulisho. Sasa fanya hivi, tukutane na wewe town unipatie hiyo kitambulisho. Akakataka. Nikamwambia zile 200 zilikuwa hapo, usikuwe na wasiwasi, hiyo tumekubariki nayo, bora ulete kitambulisho. Sasa huyu anakuwa na mastress, sasa nitaenda kutambulisha. Nikamwambia lost but found. My point is, hakuna vitu za muombezi huwa zinapotea. Muombezi hapotezagi vitu. Kwa nini? Mungu nakuomba unipe kitambaa ya kujipanguza sweat ninapohubiri. Sasa Mungu mwenye alikupatia lazima ataileta na security. Unanielewa? So ukiwa muombezi kuna benefits mingi mtu hupata akiwa muombezi. Praise the name of Jesus. So maombi yangu na my heart desire ni ya kwamba ukubali kuishi katika maisha ya uombezi. Prayer helps us to understand seasons and times. Maombi hutusaidia kuweza kuelewa time and season. Ukiwa mtu wa maombi utaweza kujua this is the season na hii time ninafaa nikuwe wapi na nikifanya nini. Jeremiah 25 verse number 11. Jeremiah alikuwa muombezi. Wamepelekwa Babylon, wamefungiwa Babylon. Jeremiah katika maombi Mungu akamsaidia kufanya nini? Kuelewa season ya kuwa katika utumwa imeisha. So unapoishi katika maisha ya uombezi, Mungu atakutangulia, atakufunulia kuweza kuelewa hii ni season gani. Kama ni mhubiri utaweza kuelewa I am in this season. Sasa mimi mtu mwenye naweza kuja aniambie hiyo kanisa yako iko na watu 10, huyo pengine hapa mimi siwezi kumsikiza, yeye ndiye ako na shida hapa. Juu mimi ninaelewa hii kanisa iko season gani. Bwana asifiwe. Mimi hata ati ni mzee na Mary amekuja, au ndio nitahubiria. Juu ninajua niko katika season gani. Ukiwa muombezi hautatupa wakati. Wasichana waombezi. Tuna msichana mmoja alikuwa muombezi na mpaka wa leo ni muombezi. Alikuwa katika Kule headquarter kwetu kwa our spiritual father. So Mungu akatunenea siku moja as a family, Mungu akatunenea tuwe tunamsupport na pesa kidogo every month. Na kila wakati tungeenda maombi, Mungu akatuambia tuwe tunamsupport kidogo kidogo. So huyo dada alikuwa mwimbaji. Kitu moja hii madhabahu ya God's Able imefanya, imesupport waimbaji wengi. Tumelipia waimbaji wengine CD na hatuwajui na hatutakai waona tena, but tulipanda mbegu. So kitu moja mimi nakuwa na assurance nayo ni ya kwamba madhabahu yangu sitakai kosa mwimbaji. Sitakai kosa mwimbaji mwenye ako na neema. Na sing'ang'anagi? George, kama nimepeana keyboard mbili mpya, unadhani nitakosa keyboardist? Ama nikose keyboard? Kosa kukuja Sunday. Kosa kukuja na hii keyboard Sunday, utakuta keyboard nyingine hapa. Kwa nini? Kuna seed tulipanda inatutetea. Jedi gari yenu. Praise the name of Jesus. So huyo msichana ni mtumishi wa Mungu sasa hivi, tulimsupport sana sana financially because tulielewa season yenye yako. Sisi ni watumishi. Mungu akatuambia anataka huyo msichana aolewe na hataki aolewe na vijana ovyo ovyo. So tusimame na yeye financially so that aweze kufocus na maombi na huduma tunaposimama na yeye financially. Tukasimama na yeye, tulisimama na yeye roughly like 4, 4, 5, 5 months. Siku ya leo ameolewa na one bishop, ako na nyuki, and they have a very big church, kanisa la Pefa. Kwa nini? Sisi kama waombezi tulielewa season ya huyo mtu. Bwana asifiwe. Muombezi hanaga kitu inaitagwa kuumirwo ni muturire, kukaukiwa na maisha. Muombezi hanaga hiyo season. The reason, Madison, unakuwaga na kukaukiwa na maisha, it is because wewe sio muombezi. Muombezi hutengenezewa system na Mungu za provision. Muombezi hutengenezewa system. Ukiwa mtumishi muombezi, ukiwa mama dada muombezi, ukiwa mzee muombezi, Mungu atakuwa na make sure so that usihaibike, maana ukihaibika ni yeye anahaibika. Ata make sure anakuondolea aibu na kukutengenezea mysterious ways za kukupea provision. Anakuunganisha na watu fulani, mnapelekana season fulani, unapata umesave 40,000. Hiyo ikipatikana ni ya TV. Kwa mfano ulikuwa unataka kununua TV. Siku moja tulikuwa tunataka kununua TV kubwa. So nikaenda kutembelea pastor mwingine rafiki yangu. Nikakuta ako na TV kubwa 32 inches. Si ndio? Ama yake ni 32 ama ni ngapi? Sasa nimeenda kutembelea huyo pastor, nilikuwa naenda maombi. Naona anaweka TV na hapa George flash. Ana download nyimbo anaweka flash na hapa. Nikaadmire huyo pastor. Ndio hizi TV, smart TV zilikuwa zinaingia Kenya. Sasa nimeenda kwa huyu pastor, unajua mapasta ni watu wa kutishana. Nimekuta ameniwekea, karibu sana mtumishi, mtume karibu sana. Akaenda na pale nyuma ya TV akaweka flash. Sasa sijui anafanya nini hapo, nikafikia ni kuhakikisha na haki. Sasa akaweka nyimbo, wacha tusikie. Mnaziitaga aje? Lingala, lakini kuna venye hawa wanaziitaga. George, he udumushi itaga zinapotea lakini ni sawa tu. Sebe, yeah, seben. Sasa hapa pastor amesikia seben. Sasa tumeanza kudansi kwa nyu.
Kwa nyumba. Usisahau mimi niko na kabag naenda maombi. Sasa nikaona huyu pastor Mungu amemuinua kiwango ingine. Ako na TV tunaona sembe na pale. Nyimbo zimeiva. Na mimi niko na ile TV nakaa hivi. Sasa nikiwa kwa maombi nikaambia Mungu, Jehova, yani Mungu nikuulize, watu wana atakupea, si baraka iko na vita. And I pray for you today. Unapotoka mahali hapa, Mungu akubariki na hii neema inaitwa a fight free blessing. Akupe kazi haina vita. Akupe anointing yenye haina vita. Akupe mtoto mwenye hana vita. Akupe grace yenye haina vita. Ushaiona mtu amepewa grace na Mungu lakini hiyo grace imejaa vita? Amepewa kipawa ya unabii, hiyo kipawa imejaa vita. Amepewa kipawa kama hii ya kucheza keyboard lakini imejaa vita. Why? You are given a blessing lakini Mungu hakutoa vita ndani yake. Ombi la moyo wangu siku hii ya leo juu ya maisha yako ni Mungu akupatie utumishi ambao hauna vita. Kama Mungu ameamua ukuje hapa ukuwe minister katika hii madhabahu, ufanye ministry hapa bila vita. Whatever you will receive kutoka hapa, upokee kitu ambacho haina vita. Mambo ya kugiginyana, mimi najua kitu moja hautapata. Mimi sinaga roho ya kugiginyana. My brother ndo kugiginyana. Kuna mambo na hii wimbo ya kugiginyana mutikana ina na wakiimba usicheze keyboard zima. Sisi we are not agiginyani. Sisi ni watoto wa freedom. Tumezaliwa na mama anaitwa Sara. Maandiko ikiongea katika Wagalatia inasema mama yetu ni mama wa freedom. Bwana asifiwe. George, tumesikizana? Ũngĩkaigua magũthĩte haha mathiĩte agiginyani tũgiginyana gakia hinya, zima keyboard na ukae chini. Wacha wabarikiwe na hiyo wimbo wakiwa kwao nyumbani, lakini sio ha. Sisi tunataka tupokee a fight free blessing, a fight free favor. Tumeona jadi. Ukisikia wameingisha hapa, zima kamera. I'm serious, Mr. Maura. Lazima uishi maisha iko na freedom. Ukiingia kwa kazi ni kazi iko na freedom. Ukiajiliwa hauna mavita ile ya ujinga ujinga, mara mtu anakuendea hivi, mara wamekataa kukulipa, mara fitina za supervisor, mara unafutwa kienyeji kienyeji. Na wenye wanakushtaki ema ni hata ni watu hawajaokoka, wamefinya sigara hivi kwanza, wakikuja walikuwa na oh, nini uguthie? I'm tough. Tiga kundora ukurite ritho ũũ. Niĩ nĩ ndoiga atĩrĩrĩ, as long as I will continue to be your pastor, gwĩ kũgiginyana gũgũhera mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩĩ. Kũgiginyana kũmwe. Huyu hayuko mbali. Madison ameanza kunifuata online. Amepata kazi. Nikamwambia kitu moja, aliponiambia amepata kazi na huku Embu, nikamwambia usijali, wewe fanya kazi. Within a twinkling of an eye, amefanywa sijui ni supervisor. Was it a supervisor? Operator. Amefanywa operator. Na mimi saa hiyo ndio ninajipanga kukuja Kenya. Na juu nilikuwa najua somehow I will serve with him. Nilipofika Kenya, kazi ikaisha kule. Kanipigia simu, man of God, niombee kazi imeisha. Nikamwambia usijali, utapata ingine. Wakati nilipata hapa, Mungu ameniambia sasa kuja Mebuli, akapata kazi Kasarani. Ni DHL na DHL. Sasa wapi? Hapa. Na pastor wake ako wapi? Hapa.
Juu Mungu alijua ya kwamba I will need him. Kuna vita zingine, my brother, God will cause them zitokee so that ukuje we do ministry together. Na kile ndĩrahoya, my brother, juu ninakuhitaji kwa media. Sasa tunaona mama ndio kwa media. Juu ninakuhitaji sasa rĩu he kaũndũ ndĩrahoya Mungu afanye kimuujiza, na ninakuombea leo afanye muujiza, kazi kubwa ipatikane ya your wife, wapigwe transfer ama whatever it will happen, Mungu awalete Nairobi na awapatie kazi na mkuwe established so that you may be serving together with your wife. Ukikaa peke yako, shetani analetaga majaribu. Uko DHL ama ukienda jioni unaweza kukutana na hips zikufinye kwa matatu hivi, all of a sudden ufinywe na ufinyi. Me, I believe doing ministry together with my family. Mimi naamini, mimi si yule pastor anafanyaga ministry peke yake. Me, I involve my family in my ministry. Na dipoza ninaomba upate kasichana kenye akata kusumbua. Ukikaambia naenda kucheza music keyboard Kisii na ninalala huko, hakata kuwa na mapepo ya kushinda kakikusumbua. Kesha, halo, hebu nionyeshe, chukua video nione mko kanisani. No, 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 no. Bwana asifiwe. Mwenyezi Mungu Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naombea hawa wateule wako wasisumbuke tena katika maisha haya. Let there be a grace itakao rembesha, inua maisha yao, bariki maisha yao, milango yao iwafungukie. Kuanzia leo ninawaombea kama kuhani wa madhabahu haya, uwapatie a fight free blessing ndani ya maisha yao, kazi zao, huduma zao, familia zao, anointing yao, utukufu wao, neema yao, kibali chao kisikuwe na vita tena. Natangaza nimewakatanisha kitovu cha vita na failure, na nimewaunganisha na kitovu cha ushindi, kitovu cha neema, kitovu cha baraka, kitovu cha milango kuwafungukia, kitovu cha kuinuliwa, kitovu cha kutajirika, kitovu cha afya, kitovu cha kununua magari, kitovu cha kujenga manyumba, kitovu cha kupewa kazi, kitovu cha kupewa mpaka manyumba, kitovu cha kupewa mpaka magari, kitovu cha kupewa mpaka pesa, katika jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu, hawa wana wako na watumishi wako, kwa neema yako na wafunguanisha na roho ya struggling and hustling, na ninawaunganisha na roho ya favor katika jina la Yesu. I declare as your servant, hakuna mtu wa madhabahu haya atapungukiwa na neema ya mavazi, neema ya chakula, neema ya huduma, neema ya anointing, neema ya opportunity, neema ya pesa. Hawatapungukiwa na neema. Na release hizo neema juu ya maisha yao. Opportunities, favor, grace, protection, deliverance and healing itembee na wao in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo Bwana, ninatangaza hawa hawatafanyika watumwa, na wanenea favor katika jina la Yesu. Favor, ninaamrisha milango na malango iwafungukie. Mahali pesa zao zimefungwa na zifungua leo. Be it is by ministry, be it na mtu, be it ni watu wamekataa na pesa zao, be it ni ministry imekataa na pesa zao, wherever pesa zao ziko na zifungua kwa jina la Yesu. Natuma neno la amri walipwe, pesa zao zireleasiwe, milango wafungukie, kazi wafungukie kwa jina la Yesu. Mahangaiko ishe in the mighty name of Jesus. Jambo lingine baba yangu, naomba hawa ninawafunguanisha na kitofu cha magonjwa.
Kwa jina takatifu la Yesu, I cut that cord of sicknesses, cord of sicknesses, cord of diseases. I cut it off in the name of Jesus. Na ninawaunganisha na kitovu cha divine health, divine healing in the mighty name of Jesus. Tumishi, tumika katikati ya wiki, mahali pote utakapoenda kukutumikia, ninawatuma na favor yako, ninawatuma na anointing yako. Wa kuhubiri, ishara na miujiza iandamane na yeye. Wa kuimba, ishara na miujiza iandamane na yeye. Favor iwafungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, asante, maana hawa hawatakosa chakula, hawa hawatakosa maisha mazuri. Ninawatuma na uwepo wako. In Jesus' name we pray and we give you thanks.